Tumia usafiri wa daladala njia ya Maungani kisiwani Zanzibar wamelalamikia usumbufu wanaoupata kutokana na uhaba wa gari za Maungani wakati wa jioni, hali inayowapa shida abiria hao. KTV imezungumza na baadhi ya wananchi wanaotumia usafiri huo na walikuwa na haya ya kusema.
Kimsingi na kijumla, gari za Maungani ni gari ambazo zina tabu sana, hususan katika wakati wa kuanzia saa 10 hivi mpaka kuendelea. Kikawaida inapofika mida hiyo ya jioni, gari hizi zinakuwa hata kama zinapita ziko fuli kuanzia mida saa 10 mpaka mida ya saa 12, lakini zinapopita katika wakati wa magharibi zinakuwa already zishalala. Kwa hiyo hata kama kupita kwake inapita gari moja moja tu.
Kiujumla changamoto za daladala zinatokea sana, especially siku za Ijumaa ambapo watu wengi wanatumia magari yale kwa katika shughuli za harusi. Lakini pia ikifika siku zote za wiki, pia ikifika katika kuanzia saa 10 mpaka saa 1 za usiku tunapata tabu, kwa sababu foleni inasadikika kwamba foleni inaanzia Mchina pale, na hapo maskari wanakuwa wapo tight, kwa hiyo ndio inayosadikika kwamba ni issue.
Hali hii inasemekana kuwa ni ya kawaida, lakini huzidi siku ya Ijumaa kutokana na magari kukodiwa katika harusi. Lakini KTV ilitaka kufahamu ni kwa namna gani inawaathiri wananchi hao.
Inaathiri, mfano mimi nafanya kazi Maungani, nafanya kazi mjini na kama Maungani. Kwa sababu nimetoka kazini natakiwa nirudi kwenye familia. Kwa hiyo inaathiri, nachelewa nyumbani na kule na kibanda changu kufungua mpaka mimi. Kwa hiyo unakuta kama wapo watu kama mimi 7, tayari uchumi kidogo lazima athari iwepo, kwa sababu sijafungua duka tangu saa ngapi, wife ananisubiri mimi. Kwa madhara yanakuwepo kama haya. Lakini pia kazini naweza nikachelewa, mwekezaji aka mind na vitu vingine.
Hasara zipo. Maana hapa naweza nikawa mfano nyumbani nimetumwa ndo kama hivi, naambiwa muda fulani wewe ushafika nyumbani, lakini naweza nikaja hapa ndo hali kama hiyo, gari hamna shida.
Changamoto hii ya daladala visiwani Zanzibar inaonekana kuwa ni ya kawaida wakati wa usiku. Hivyo basi, wananchi wanatoa wito kwa serikali juu ya changamoto hii.
Wito ni kwamba labda wangefanya kwamba tu hizi gari za kwa mfano Maungani, yaani tufanye sehemu zote, kwa sababu shida iliyoko hapa mimi naiona sio ni hapa tu, hata ukienda pale stendi ya Bububu utakuta hali kama ilivyo. Ukienda stendi ya Fuoni utakuta hali kama ndio hivi hivi. Kwa hiyo hii ni Zanzibar nzima imekuwa ni usafiri ni wa tabu. Wananchi, population ya watu imeshakuwa wengi, wengi. Kwa hiyo kwa kweli serikali ingefanya mbadala mwingine labda wa kuweza kuboresha usafirishaji ili wananchi wasipate tabu.
Wito wangu kama mwananchi wa Maungani, nahitaji kidogo kama kuna serikali au watu wote ambao wanajishughulisha na hizi daladala wawahimize kwa waje kwa wakati, at least weke masaa maalum wa gari kulala.